Hey, mambo vipi guys? Karibuni sana, hii ni JJ Family. Sasa leo niko so excited kwa sababu guys, siku zimekimbia sana na leo ni anniversary yetu ya mwaka mmoja tangu tufunge ndoa. Sasa mke wangu hajui chochote ninachotaka nikifanye. Kama unavyojua Mr. Surprise. Leo tumeamka kawaida na mimi nijifanya nimesahau, bahati nzuri akakumbuka, akaposti kwenye Instagram yake. Sasa mimi lengo langu nilikuwa nimeandaa surprise, nataka nimpeleke sehemu very special na yeye hajui. Na sasa hivi alikuwa anatakiwa, sasa kuna mambo hayajaenda vizuri. Kuna mtu alitakiwa amsuke, lakini msusi alivyokuja baadaye kutoka kuosha nywele, msusi akawa anaumwa akaondoka. Kwa hiyo hajasuka wala nini. Lakini mimi kama unavyoniona nilienda saluni nikapiga kokoto la kutosha. Kwa hiyo sasa hivi inachotakiwa nifanye, natakiwa niende pale nifanye kama tunarekodi video mpya ambayo nitamwambia tu tunataka turekodi video ya kuelezea mwaka mmoja umekuwaje na nini na nini, lakini hajui katikati ya video nitamwambia kwamba kuna sehemu nampeleka. Actually nimeshafanya booking ya sehemu, mtaiona guys, ni sehemu special sana, yeye mwenyewe ataipenda najua. Tukishakuwa na rekodi ndo nitajifanya, tukishakuwa na rekodi ndo nitampiga na kitu kizito. Kwa hiyo guys, naomba mniombee iende salama, lakini pia tuko out of time kwa sababu leo nilikuwa na vitu vingi sana natakiwa nifanye na sijajua zile nywele zake atazifanyaje. Alinitumia picha ameweka mabutu. Sasa sijui kama atabana atafanya, lakini kikubwa ni kwamba tuweze kwenda kwenye hii sehemu special guys. Namshukuru sana Mungu and we are so happy and I'm so happy for that. Kwa hiyo nimekaribia nyumbani, wacha niende then nianze kama kawaida.
Shalom guys, karibuni tena kwenye video yetu nyingine kama kawaida. Mimi naitwa Jacqueline,
Na mimi naitwa Justin, JJ Family.
pamoja ni JJ Family.
Leo ni siku njema eh?
Sana.
Yaani ni kama juzi tu, kama jana tu, lakini mwaka umepita,
Yaani hadi kuna ndugu yangu mmoja ameniambia, kweli siku zinaenda jamani.
kwamba mwaka umeshakata mara hii. Guys, tumefikisha mwaka mmoja kwenye ndoa. Hii si mchezo.
Anniversary.
Sio mchezo guys. Tunamshukuru sana Mungu kabisa, yani umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa kweli.
Kwa kweli.
Yaani mambo mengi yamebadilika kama unavyosikia kuna kasauti ka mtoto. Kwa hiyo Mungu ametubariki na mtoto, mambo mengi mazuri.
Badala ya kuwa wawili.
Mama mzuri.
Badala ya kuwa wawili tuko zetu watatu.
Watatu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu guys. Kaona tutengeneze haka video ili tumshukuru Mungu pia, lakini pia tushare na nyinyi kwa sababu mmekuwa familia, mmekuwa mnatuangalia video zetu, mnatufuatilia. Wengine wanasema nimewafuatilia tangu mnapeleka mahali, nawaona kama familia eh? Na sisi tunaona kama familia, lazima tuwaambie hili jambo.
Tunawapenda.
Yeah. Unajisikiaje? Nimekuwa baba mzuri na mume mzuri kwa kipindi cha mwaka mzima.
Kwa kweli wanasema usimpe mtu sifa za uongo. Ehe, kwamba sio eti ndani kuna hiki alafu nje ngoja nimpambe. Hamna. Amekuwa baba mzuri, amekuwa mume mzuri, yani anajali, eh?
Yes. Ndio.
Yaani mkimwona anavyombeba mtoto wake kila saa. Yaani hata nikimwacha mtoto amekaa kidogo hivi vibaya, mshike bwana, mshike, mshike. Nikasema kazi ninayo. Kwa hiyo hivyo kwa kipindi cha ujauzito nakumbuka kuna video zetu zingine zipo.
Yeah.
Yaani alikuwa yuko Bennett toka mimba ni ndogo mpaka inakuwa kubwa, mpaka anajifungua, mpaka siku kujifungua, mpaka akauliza daktari, siruhusiwi jamani kuingia kule nimwangalie.
Mpaka mtoto amekuja.
Madokta akasema hizo hospitali zetu bado, bado.
Bado. Lakini Mungu akijalia next time nadhani tutaenda hospitali nzuri, nitakuwa pale.
Nitakuja muokote, nitakuja muokote.
Kwamba nitazimia.
Kuna baba alizimia, aliingia chini ya kitanda. Akaja akamtoa ameshazimia muda.
Seko guys, sisi tunashukuru sana Mungu. Pia kwa upande wako kiukweli kabisa, huu mwaka umekuwa mzuri jamani. Ninakushukuru, umekuwa mke mzuri sana. Yaani leo nimefurahi sana. Alafu sasa imekuja siku tuko simple kabisa, yani unaelewa kwamba ratiba zimekaa fulani.
Yeah.
Tulikuwa nakumbuka tulikuwa tunapanga sema ikifika na sisi anniversary yetu tutafanya hichi na hichi na hichi, tutatoka sijui na nini.
Tutafanya sherehe, sisi tutakata keki,
Yeah, tulipanga. Najua vitu kati ya vitu tulikuwa napenda ni kukata keki, si kutoka na nini. Lakini hii siku sasa imekuja tuko simple kama hivi, lakini kikubwa tunafurahi, si ndio? Kikubwa tunafurahi, tunamshukuru Mungu. Nadhani anniversary zijazo tutakuwa na nafasi ya kukata keki, kwa sababu najua keki ni kipaumbele ambacho umekiweka pale, happy anniversary.
Tutakata na mtoto anacheka kule. I wish ningemuona guys. Najua tutakata keki, najua tutapeana zawadi, lakini kikubwa mimi napenda tu ujue nakupenda sana. Yaani umekuwa mama mzuri, umekuwa mke mzuri. Huwa na enjoy sana kukaa na wewe. Nilishai kuona kuna watu walisema, kuna mtu aliposti akasema kwamba wanandoa wengi wanaoweka maisha yao mtandaoni au wanaojiposti hawana furaha. Mimi nikasema hizi research zingine za mchongo hizi. Kwa sababu mimi nikiangalia maisha yetu tunachokionyesha ndicho tunachokiishi kila siku. Yaani it's like kuna furaha, kuna amani. Mimi kwa kweli nabarikiwa sana. Kwa kweli nabarikiwa sana. Sisemi kwamba tunafurahi muda wote, lakini kupishana vitu vidogo vidogo vipo, yani hivyo binadamu wanavyo, lakini naongelea ile sio maisha yale kwamba kuna ugomvi sio hata hapana.
Vipo.
Tunaishi tu kawaida. Na kwa sababu hiyo leo nataka nikusurprise na jambo. Are you ready? Najua sijaandaa keki, usije ukafikiri kuna keki sijui kwa somewhere. No, hamna keki somewhere. Nataka tu nikupeleke somewhere jioni ya leo tukapate japo dinner. No, sio kitu kikubwa, lakini nataka tu tubadilishe mazingira, tubadilishe chakula, tukapate muda tuongee. Yaani siku isipite, eh?
Yaani
Kwa uko tayari? Are you ready?
jamani, niko tayari, sijali nimesuka sijasuka. Jamani guys, nimeshakuwa mama. Japo kumbe kuwa mama ndo nakuwa rafu. Mtoto wangu anaumwa leo.
Yeah, msusi na mimi ndio maana tokea asubuhi nilikuwa nakuuliza, kwa hiyo utasuka saa ngapi?
Yaani mtoto ananiharibia.
Kama hujui nilikuwa nakuuliza uliza, lakini sikutaka kuuliza sana. Ila hapo hata ukizibana unapendeza sana.
Labda nitazibana. Mtoto wangu ameniambia anaumwa, nikamwona nikamwambia basi sawa kesho.
Yeah, kwa hiyo nataka saa 11:30 nataka tufike hilo eneo.
Jamani, sina outfit. Wadada, yaani unajua wadada wengi kwa mfano ukimsurprise, ndio?
Hamna, usijali, ni surprise.
Cha kwanza, ish, nitavaa nini?
Anawaza nguo.
Nitavaa nini? Lakini kutana na mimi. Hamna bana guys, mimi napenda kule kuvaa.
Kwa hiyo wala usijali, twende tu tutoke. So 1 hour tu tutakuwa tumerudi, lakini I'm sure itakuwa ni kitu kizuri sana.
Okay.
Yeah.
Nenda.
If you don't get it.
Forget about it.
Yeah. Hii nimekwambia ni surprise.
Nenda.
Sasa wewe unataka watu bongo kwa surprise bwana. Surprise hatakiwi ujue details. Hapa sasa itakiwa useme wow, oh my god.
Au sio?
Kwa hiyo tufanye vitu haraka. Guys, kama nilivyowaambia, hii video haijaanzia hapa. Wewe ulikuwa unajua inaanzia hapa, lakini hii video imeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo guys, kama nilivyowaambia, wacha tuanze kujiandaa hapa na mama. Tuondoke twende eneo ambalo nimeliandaa jioni ya leo.
Au kwenye ile hoteli ile tunaenda honeymoon.
Hoteli gani? Oneni huyu sasa. Acha kitu uwe surprised. Acha uwe surprised. Acha nafasi ya kuwa surprised. Sasa hapa ataanza kucalculate au sehemu fulani. No. Hii ni experience ambayo ni mpya.
Sawa sawa.
Yeah. Na tunaenda na mtoto. Habaki mtu.
Na kweli.
Sema hi. Au ngoja nimpelekee mic japo hamtamuona. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Nadhani mmemsikia jamani, ameshasema hi, yuko maeneo haya. Kwa hiyo basi tujiandae kwa sababu tuko nje ya muda.
Bila kusahau kuna mambo tumeongea hapa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu nawapenda familia yangu, niwaambie kuna wale ambao wanatazama hii video, kuna wengine wameolewa, kuna wengine hawajaolewa. Advice fupi tu kwa wale ambao wameolewa. Maisha tu, yani ukiona, yani nataka niseme kwamba kwa wale ambao wako ndani ya ndoa kama sisi hivi, si ndio? Siri kubwa ambayo ya kuishi vizuri nini, kikubwa kabisa mwekeni Mungu mbele.
Yeah.
Yaani ukimtanguliza Mungu mbele, magomvi magomvi, sijani vitu yani vile vya ajabu ajabu inakuwa havipo.
Kweli, kweli.
Umeona? Yaani inakuwa ni hampati tabu kuishi kwenye maisha, kwa sababu mtu anakuambia we ndoa za siku hizi, asikwambie mtu. Mtu hajakutana na mtu ambaye wanapata amani, wanapata baraka kwa pamoja, kwa sababu ndoa wanasema ni ya watu wawili.
Wawili.
Mwingine watatu wa kumshirikisha ni Mungu, sio mama wala sio baba wala sio shangazi wala sio mjomba wala sio wifi, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo nika advice kafupi, tuna wale ambao bado Kuna steps zetu ambavyo kidogo tunaviwekaga kutoka kwenye mahusiano kwenda hivi.
Yeah.
Ukivifuatilia kwa uchache, hatujui kwamba, hatusemi kwamba tuko perfect, lakini kwa uchache unaweza ukajifunza kwamba kikubwa ambacho sisi tunaringia ni nini? Tunaringia kwa sababu tumemweka Mungu mbele.
Yeah.
Kikubwa tunachokitanguliza, tunaomba. Hiki hatuna, tunaonekana hatuna. Hiki tunacho, tunaonekana tunacho. Kwa hiyo tunazidi kuwapenda.
Ndio.
Na nyinyi mkiwa na ushauri, msiache kutuambia.
Kutuambia.
Sisi tukipata kadogo ambavyo tunawarushia, inakuwa tips.
Kajiandae, najua hapo tunaweza tukachelewa kwa sababu unatakiwa ujiandae. Wanawake wa kujiandaa jamani. Utawahi kweli?
Tawai. Okay. Kwa tunafunga video.
Guys, wacha sisi tuende, tutakutana tena kwenye hatua inayofuata. Endelea kutuangalia.
Zuri. Eh? Let me open for you.
Hello guys. Tuko na mama hapa. Lakini naona amepoa sana.
Kwa sababu gani?
Naona amepoa fulani.
Shangaa vitu vizuri.
Au yeah. Mimi hapa njaa ndio inaniuma kwa sababu jana tangu niwe asubuhi mpaka sasa hivi nilikuwa naandaa tumbo.
Au sio? Umeagiza nini?
Agiza nini? Wait and see. Wait and see guys. Mwaka mmoja uliopita tulikuja hapa. Mike sijui inasikika, ngoja niweke vizuri. Mwaka mmoja uliopita tulikuja hapa honeymoon. Tukiwa tumeoana wapya, yaani siku ile baada ya kuhalalishwa kufanya mambo yetu tukaja hapa tukiwa na mama. Kwa hiyo nikasema nimlete mama hapa itukumbushe kwamba ni mwaka sasa umepita na kwamba hapa ndipo mambo yalianza. Nakumbuka sana jamani. Mwaka kweli yani mwaka.
Ulikuwa mwembamba mwembamba mweusi mweusi, sasa hivi kishavu.
Kazi yako ni njema. Kazi yako ni njema.
Kishavu.
Of course unafanya vizuri. Ukiona shavu hili baba. Kipindi hicho nilikuwa sina sichongi hivi. Cheki sasa hivi ninavyoonekana vizuri, cheki mng'ao. Mwenyewe kweli nakupa shukrani. Maana pia kwa kung'aa huko zamani nilikuwa kajamaa fulani. Kwa hiyo ndio hivyo guys. Tumefika hapa, subiri mambo mengine ambayo mama atayaona hapo baadaye, ambayo mimi nimeandaa kwa ajili yake. So guys, haya yote kwa ajili ya mama. Kwa hiyo amekuwa cameraman leo. Asante sana. Asante sana. Samahani, nikupe kazi kidogo. Lakini ukae vizuri. Karibu kae, karibu kae. Simu niweke hapo. Simu bado haja. Okay. Asante sana. Anaweza kalala hapa. Atadondoka.
Ukimweka upande kana analala.
Wewe unaogopa.
Jamani, kwanza niseme ndio nishike. Amependeza. Tuanze kimoja baada ya kingine. Hivi ndio vinaonekana vyote. Kuna hichi, kuna juice, kuna hichi, kuna hapo kamerembwa.
Na kamshumaa kama nimekaona.
Ah, unataka umsikie? Sema tena. So guys, kama mnavyomwona mama hapa, mwangalie mtoto asije akawa muondoka naye.
Hapa kangelala. Ni kafupi.
Sio naye au unajisikiaje? Maiki yako iko mbali hiyo.
Yaani.
Mimi nishamaliza kula, wewe bado unaendelea bado kabisa.
Mm.
Mtoto anakuonyesha jinsi gani unaweza ukachelewa bila kupenda. Mimi niko hapa na napata hii milkshake ambayo ni chocolate flavor, au ndio hii tunasema Mr. Chocolate Flavor. Unajua hii nilichukua kwa sababu nilikuwa najua unapendaga chocolate fulani. Unakumbuka ile keki ya chocolate ambayo sisi tulipataga wapi? Ah, hivi ni mimi nikuletea ukaipenda sana, nikasema okay, labda huyu mama anapenda mambo ya chocolate, au hujaielewa?
Mm. Tamu. Mm. Hapa tu navunga nimalize kula nianze kuimba.
Okay. Kwaona mimi nisinywe haraka haraka, maana naweza nikaumbuka ikaisha na niko peke yangu hapa na kuangalia tu unavyokula. Watu wanaweza kanipiga picha kama ile picha ya yule mkaka anakula, mdada amekaa tu akasema
Mm.
unaifahamu picha fulani. Guys, chakula changu nimemaliza, lakini mama
Ile unadoa cha mama. Mm.
unafanyaje?
Unadoa cha mama.
Lakini mama amejua kunifurahisha, anazidi kuniongezea chakula chake, na mimi siwezi kukataa.
Mm.
Kuku ni mtamu kubwa kuchoma,
Mhm.
mimi siwezi kukataa. Mimi namla kama ilivyo ada. Umeona guys, mimi nilikuwa naongea zangu, yeye anasema karibu.
Mm.
Kuna mtoto hapa amelala, hajui hata kama tuko eneo gani.
Ametulia yani, angekuwa hivi kutoka mwanzo ningempongeza.
Mlele ameshtuka.
Yaani ukiwa na mtoto guys, kuna muda unatembea kama mwizi. Unaingia chumba unanyata, unanyata, unanyata. Unanyanyua kijiko. Sasa ubaya ni kwamba unapokuwa unajaribu kunyata, ndo hapo sasa unadondosha kitu mkong. Na moja mtu unanyata, unadondosha chupa. Unaanza kushtuka. Sasa mambo nilikuwa nimepinda muda mrefu.
Ah.
Guys, naelekea mwishoni mwishoni.
Mhm.
Yeah, umejisikiaje kuja hapa leo?
Ah, nimefurahi kwa kweli, nimefurahi. Ah, guys, mara kwanza ni guess kwamba ni great day out na
Alafu wewe sometime unaruhusu wewe unakuwa surprise. Wewe unaanza no, sometimes unajifanya wow. Lakini ukua tokea asubuhi kujua chochote.
Ah, unajua sijasa, yani tulipokuja hapa unajua pia ulishatamka pale kwenye ulivyoniambia kwamba sio kuna ile, kwa hiyo mawazo akashapotea mtu, lakini kwenye bajaji ulivyotamka utaenda nikasema kumbe muda huu nilipatia, lakini nilikuwa surprise kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna kutoka.
Naona jina yake kama maua walitotuweka kama niliwaambia jamani nahitaji kitu special, kitu fulani. Akaniambia basi we got you, ni mteja wetu. Mwanangu usiamke, usiamke, usiamke.
Kwa kweli nimefurahi sana guys, nimekula nimeshiba. Hapa namalizia na chocolate.
Nanikumbusha Zanzibar, mambo ya DZ. Zanzibar tulikuwa tunakula dina masaa 3 mpaka saa 4.
Kuanzia saa 1, saa 1 mpaka saa 4
Hiyo Zanzibar ni noma.
unaanza na starter. Sasa yenyewe ni chakula tosha, dina yenyewe sasa.
Ilikuwa ni hatari sana.
Mungu tu.
Kwa hiyo tulikuwa tunashiba.
Sana.
Lakini hata hivyo hapa pia wako vizuri wana
Afu ni free breakfast. Breakfast yenyewe free ni hatari.
yaani unakula uchoke wewe. Sasa sisi tulikuwa tunachelewa sana.
Unachafua meza Unachelewa kiasi kwamba mpaka mchana huwezi kula, na ukijilogo ukala mchana ukashiba, jioni unakoma.
Mimi nataka niseme kwamba nakupenda sana. Serious. Umekuwa mama mzuri, umekuwa good wife. Yaani kabla ya kuwa mama mzuri umekuwa good wife. Sijai kujuta. Tumekuwa pamoja kwenye ups and downs.
Au nipambi?
Mimi sikupambi wewe. Nikupambe wewe ugali. Tumekuwa pamoja kwenye ups and downs. Au tuwe serious, nataka nika moment fulani kale ambapo.
Na hiyo kukubaba kama ugali usivute guys. Unasikia maneno yake.
So, umekuwa mama mzuri. Yaani nimekuwa nimeenjoy kwenye muda ambao tumekuwa wote. Sijawahi kujuta kwamba yaani kiukweli bado ushahidi nilikuwa nafurahi sana. Tumepita kwenye mambo mengi, umekuwa pamoja na mimi. Najua kabla hatujaoana ulikuwa unasema huyu kaka sijui itakuwaje. Lakini mimi nilikuwa najua tu kwamba okay, huyu mrembo nitampa malove. Tukishaingia huko ndani yeye mwenyewe atafurahi. Kwa hiyo mimi kabla hatujaoana nilikuwa najua mission yangu kwamba tukioana yani nitakuwa na kukuelewa na kupenda na kujaza maupendo.
Mwanzo kuna uchumba kwa
Nilikuwa nakupenda, lakini sasa kwenye chumba pale kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea. Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani sisi kuna zile yani vurugu nyingi tulizipitia kwenye chumba, kwenye ile kosa kufahamiana, unaelewa, kulikuwa na stage fulani. Lakini Mimi moyoni nilikuwa najua kwamba tukitoboa hapa, tukifika kwenye ndoa, mimi huyu nampenda sana. Yaani sio kwamba nilikuwa sikupendi, elewa ile kwamba kipenga kikishalia kwamba yaani kwamba najua kwamba huyu si mke wangu tayari.
Upendo unakuwa unazidi au?
Kwamba tukishaingia tu kwenye ndoa mimi ni goal yangu yani. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni goal yangu mimi kuonyesha upendo. Nadhani kila siku nazidi kuonyesha kwa kadri ambavyo najaliwa. Unajua upendo pia una stages. Maybe upendo wa zamani nilikuwa labda naweza nikakupa 5,000 na nini, so we grow kila siku na nini nazidi kuongeza zaidi na kubwa zaidi, tuna mtoto sasa hivi, so sijui nisemaje, nakupenda sana sana sana. Kwa hiyo mimi naomba Mungu tuendelee kuwa tupe zaidi, ndio mambo mengi tuta experience makubwa sana. Kuna future kubwa sana. Unajua kuna vitu vingine tulikuwa tunaongea zamani, tutafanya hivi tutafanya hivi, lakini sasa hivi najua unaanza kuona mwanga kwamba okay, Mungu anakaribia kuyafanya hayo mambo yatokee.
Ni kweli.
Kwa hiyo happy anniversary to us, namshukuru Mungu, nakushukuru na wewe kwa kuwa na mimi. Uzidi kubarikiwa sana wewe. Sawa?
Sawa, kwa kweli.
Acha utani wewe.
Sio kwenye utani, nasikiliza. Vinaniingia. Sio vile ambavyo vinaingia hivi vinatokea huko. Vinaingia vinakaa vinashika moyo.
Kuna ahadi nyingi sana nilikuahidi. Hizo zipo pale pale.
Yaani hapo sitaki kuongelea.
Nadhani ndio mimi wasisahau vitu.
Yaani hapo sitaki kuongea. Sitaki, sitaki, sitaki.
Zawadi zitakuja tu. Vitu vyote nilivyowahi kuvisema vitakuwa. Vitu vyote ambavyo nilikuahidi vitakuwa one by one.
Guys, hapo siongei. Maana anajua. Okay, mimi na mimi niseme mbele asante. Nimefurahi, nimepata dina safi leo. Yaani nimefurahi sana. Nimekutana na vitu ninavyovipenda, nimeshiba. Nashukuru Mungu ndoa yetu haina misukosuko kama ambavyo wengine ambavyo hawawezi kufikisha hata mwaka. Sio kwamba wanapenda, lakini unakuta muda mwingine adui tu anaingilia katikati. Na wenyewe unakuta wanatamani waishi maisha marefu. Kwa ukiona mpaka mnaweza kutoboa mmefikisha mwaka, mwingine anasema yaani mwaka tu nyinyi mnaanza kuongea sana.
Yeah.
Lakini haujui kuna wengine huu mwaka hawawezi. Umeona? Kwa hiyo sisi hata kwa huu mwaka mmoja tunamshukuru Mungu kwa kweli. Umekuwa mume bora.
Wow.
Unanipenda. Unajua mimi ile sasa mtu anakwambia, unajua nampenda mke wangu. Haogopi kunionyesha upendo mbele za watu. Tukiwa wenyewe.
Mambo ya kizungu.
Na ukizingatia mtoto alivyokuja, yani ni kama vile upendo umezidi mara 70.
Nakusumbua bwana, endelea.
Kwa hiyo nafurahi zidi kuishi hivi hivi kwa upendo, kwa kumwomba Mungu. Yaani ndoa inakuwa na afya. Ndoa badala ya kukonda ni kama vile mtoto ambaye labda alichukuliwa mahali, labda alikuwa anaumwa, sasa ametibiwa mpaka amepona. Umeona? Anazidi kuwa na afya nzuri, amekua na kuona sisi ndoa yetu izidi kukua kama mti ambao ni una faida nzuri sana.
Tunda.
Mti.
Ili tuzidi kula tunda la roho, ni upendo na uvumilivu. Una mawazo mabaya sana wewe.
Mimi ni
Mawazo yako usha.
lakini tunda la
So guys, video yetu inaishia hapa, sio? Tukutane tena kwenye video nyingine. Tuna video inayofuatia ni experience nzuri sana kwako. Tunaenda sehemu ambayo hajawahi kwenda.
Yeah.
Sihitaji tafadhali.
Hatuhitaji.
Huyu mama hajawahi kwenda sehemu, kwa hiyo kesho kutwa tunasafiri, tunaelekea huko ambako hajawahi kwenda. Kwa hiyo tuko super excited, tutakuonyesha experience nzima hapa hapa JJ Family. Una neno la kusema?
Guys, tunawapenda kama kawaida yetu.
Tunawapenda sana. Mmezidi kuangalia hadi mmeshangaa, hawa watu wote wanaangalia, wanatuangalia sisi. Mbarikiwe sana.
Itabidi watu wakiwa wanatuangalia siku tukutane na sisi hadi nikisema JJ Family.
Tunawapa pipi.
Ikituona msisite kusema JJ Family au kusema tu shalom guys.
Tutajua tu kabisa unatuongelea sisi.
Tupo na mwanetu kama kawaida hapa, tunakaribia kuondoka.
Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda sana. Msiache kutupa ushauri, na sisi vishauri vidogo vidogo tunavyovitoa mnaweza mkavitendea kazi. Mbaki salama. Bye.